Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports, ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya sakata la baadhi ya watu kufananishwa na watu maarufu, huyu hapa mtu ambaye amejitokeza au watu ambaye wamempa jina anafanana na mchezaji wa klabu ya Simba, namzungumzia Bernard Morrison. Mwenyewe ameeleza sakata lake zima lilivyokuwa, Bernard Morrison alivyotoka Yanga paka kwenda Simba, kilichomkuta yeye baada ya kufananishwa na watu kuwa yeye ni Bernard Morrison. Huyu hapa maarufu kwa jina la Kavumba.
Habari za saizi ndugu wa Tanzania. Leo nimeamua kufunguka hili jambo, ni muda mrefu lilikuwa likinisumbua sana. Mara baada tu ya kutokea sakata kubwa sana hapa kwetu Tanzania, mchezaji Bernard Morrison aliyekuwa anachezea klabu ya Yanga hapo awali, baada ya kutokea nchini Ghana, likatokea sakata hapo katikati la kuhama kutoka Yanga kuelekea Simba. Ndipo hapo na upande wangu mimi sakata lilianza. Nilianza kufananishwa naye sana Bernard Morrison, mchezaji wa Yanga zamani, sasa hivi ni mchezaji wa Simba. Sasa kitu kikubwa ambacho leo nimeamua kufunguka ni kutaka kujua mimi na Bernard Morrison kuna nini katikati yetu. Yeye ni nani na mimi ni nani? Je, tuna undugu naye? Nahitaji kupata msaada wa Tanzania. Yeyote anayesikiza taarifa hii na anayetazama video hii, ninahitaji kujua, nisaidiwe niweze kuonana na Bernard Morrison ili niweze kutambua kati ya mimi na yeye katikati yetu tuna udugu au inakuwaje. Kwa jina naitwa Mohamed Rajab Juma, ila kwa jina maarufu na tunaitwa Kavumba Zigamba. Kwa hiyo ndugu zangu, usikiapo taarifa hii, uonapo video hii, ninaomba sana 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 niweze kusaidiwa katika hili. Nina mengi sana ya kuzungumza mara tu nitakapoonana Bernard Morrison, aidha msemaji wa timu ya Simba Haji Manara. Ndugu zangu, hili jambo limekuwa likinisumbua sana. Kila sehemu nakopita, sio watoto wanaofuatilia mpira, sio watu wazima. Nimekuwa ni mtu mwenye kusontwa sana na kufananishwa sana na Bernard Morrison. Ninaomba sana Watanzania, wadau wa mpira nchini Tanzania, nisaidiwe niweze kufanikisha kuweza kuonana na Bernard Morrison ili niweze kuzungumza yaliyoko moyoni mwangu mbele yake Bernard Morrison. Nimekuwa nikifananishwa naye sana, baadhi ya klipu, baadhi ya picha zilizokuwa napiga nafananishwa naye sana, na hasa katika filamu yangu moja nimefanya inaitwa Hofu. Mimi ni mwigizaji, ipo katika channel inaitwa Sanau TV. Ndipo nimekuwa nafananishwa sana sana sana. Kila comment inayodondoka pale naulizwa kwamba mimi na Bernard Morrison tuna udugu gani? Ndugu zangu wa Tanzania, kupitia Global TV Online, ninaomba niweze kusaidiwa hili kujua kwamba Bernard Morrison ni nani yangu. Naombeni sana kuweza kupata msaada huu wa Tanzania ili niweze kuonana Bernard Morrison au Haji Manara. Asanteni sana.
Kama ambavyo umemsikia Kavumba mwenyewe ameeleza changamoto ambazo zilimkumba baada ya kufananishwa na mchezaji wa klabu ya Simba Bernard Morrison. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.